Hivi punde taarifa kubwa ambazo zimekuwa zikishika gumzo katika vita vya Urusi na Ukraini ni taarifa ya Ukraini kuhusu kuruhusiwa kuishambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu ambayo imekabidhiwa na nchi ya Marekani, lakini pia makombora ya Shadow Storm kutoka nchini Uingereza na Scalp kutoka nchini Ufaransa. Japo pia bado viongozi hawajathibitisha hivyo hasa kutoka nchini Ufaransa, lakini kwa mujibu wa ripoti kutoka vyombo vya huko Magharibi, lakini pia Urusi, tayari vimekuwa vikieleza kwamba nchi hiyo inatumia makombora hayo kutoka nchini Marekani na Uingereza, ambako mpaka sasa ni takribani mara moja kumekwisha kuripotiwa mashambulizi ya makombora ya masafa marefu huko Bryansk nchini Urusi, na jana pia iliripotiwa ya kuwa tayari Ukraine imetumia moja ya silaha ya Shadow Storm, yani makombora ya dhoruba kutoka huko nchini Uingereza. Katika taarifa hii nitakufahamisha kila ambacho pia Urusi inaweza kuwa na majibu gani katika vita baada ya Ukraine kuanza kuishambulia kwa makombora ya masafa marefu. Karibu sana pia naungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, utasikia pia kila ambacho Urusi inaweza kujibu sasa baada ya kuanza kushambuliwa kwa makombora ya masafa marefu kutoka magharibi. Katika taarifa hii pia nitakupa uchambuzi wa kina kuhusu sababu tano zinazoweza kuichochea Urusi kutumia silaha za nyuklia ikiwa Ukraini itazidi kuishambulia kwa makombora ya masafa marefu kutoka magharibi. Sababu ya kwanza inaweza nikasema ya kwamba ambayo pia huenda Urusi ikaichochea zaidi kutumia silaha za nyuklia ni usalama wa kitaifa wa Urusi na hali ya matarajio ya hatari kubwa zaidi. Usalama wa taifa la Urusi ni jambo kuu ambalo linahusisha kulinda mipaka ya nchi na maslahi yake ya kimkakati, ambako pia Urusi na mtindo wa kuchukulia mashambulizi yoyote hasa kutoka kwa majirani wake au mataifa ya nje kama tishio kubwa la usalama wake. Na ikiwa Ukraini kwa msaada wa Marekani itakuwa na uwezo wa kuishambulia zaidi kwa makombora hayo ya masafa marefu na kuvunja mipaka ya kijeshi ya nchi hiyo, yaani Urusi, au kulenga maeneo muhimu ya kimkakati kama vile miji mikubwa, vituo vya nguvu na mawasiliano ya kijeshi, basi Urusi sasa inaweza kuona hali kama tishio lisilovumilika. Hali hii pia inaweza kuleta mabadiliko ya kimkakati ambapo Urusi inatumia silaha za nyuklia ili kulinda usalama wake wa kitaifa dhidi ya kile inachoona kama tishio lisilo la kawaida. Uwezo wa makombora ya masafa marefu pia kutoka nchini Marekani unaweza kuongezea wasiwasi kuhusu kujulikana na ufanisi wa kujibu mashambulizi hayo kwa haraka, na Urusi pia inaweza kuwa na matumizi ya nyuklia kama njia ya mwisho ya kujihami. Sababu nyingine ni kuhusu mgogoro wa kimataifa na vita vya nguvu dhidi ya Marekani pamoja na NATO. Urusi inachukulia uingiliaji wa Marekani na NATO katika vita dhidi ya Ukraini kama jambo linalohatarisha usalama wake wa kimataifa, na ikiwa Ukraini itakuwa na uwezo wa kutumia makombora ya masafa marefu yanayotolewa na Marekani, basi Urusi inaweza kuona hilo kama uungaji mkono wa moja kwa moja kwa upande wa Ukraini na ni sehemu ya mikakati ya kimataifa ya NATO dhidi ya Urusi. Hali hii pia inafanya migogoro ya kisiasa kuwa ya juu sana, na Urusi pia inaweza kutafasiri matumizi ya silaha za nyuklia kama njia ya kulinda hadhi yake kimataifa, kwani pia Urusi inaamini ya kwamba matumizi ya nyuklia ni mojawapo ya njia za kuhakikisha inabaki kuwa nguvu muhimu ya kijeshi duniani. Katika muktadha huu pia naweza nikasema silaha za nyuklia zinaweza kutumika kama ujumbe kwa Marekani na washirika wake wa NATO ili kuhakikisha ya kwamba Urusi haikubali kabisa kushindwa kirahisi katika vita hivyo. Sababu nyingine binafsi ambayo inaweza ikachochea hali hiyo ni matarajio ya kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Urusi. Katika vita vya kisasa, silaha za nyuklia zinachukuliwa kama chombo cha kijasusi cha mwisho kabisa, ambako pia makombora ya masafa marefu kutoka nchini Marekani yanaweza kumaanisha kuwa Ukraine itapata uwezo wa kushambulia kwa ufanisi maeneo ya kijeshi ya Urusi, kuharibu miundombinu muhimu na kufanya usalama wa kijeshi wa Urusi kuwa dhaifu zaidi. Hii itakuwa ni pigo kubwa kwa uwezo wa Urusi wa kujibu kwa haraka na kwa ufanisi, ikiwa pia Urusi itaona kuwa vita vinahatarisha uwezo wake wa kijeshi na inaweza kupoteza nguvu zake muhimu, basi matumizi ya nyuklia yanaweza kuwa ni njia ya kufidia kupoteza eneo muhimu au kulenga maeneo ya kimkakati kwa njia ambayo haitoweza kupingwa na nguvu ya kawaida. Hali hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa za Urusi kufikiria matumizi ya nyuklia ikiwa mashambulizi hayo yatazidi kuongezeka zaidi kutoka kwa vikosi vya Kiev. Pia naweza nikasema sababu nyingine ambayo inaweza ikachochea ni kujilinda dhidi ya kuenea kwa vita na athari zake za kisiasa na kiuchumi. Urusi inaweza kuona silaha za nyuklia kama njia ya kudhibiti hali ya vita ambayo inaweza kutoka nje ya mipaka ya Ukraini na kusababisha machafuko ya kimataifa, na ikiwa mashambulizi ya Ukraini yatalenga maeneo ya Urusi kwa msaada wa makombora ya masafa marefu kutoka Marekani, basi Urusi inaweza kuona hiyo kama hatua ya kudhoofisha mamlaka yake katika mkoa wa Ulaya na dunia kwa ujumla. Tishio la kueneza vita linaweza kusababisha Urusi kutafuta njia ya haraka ya kumaliza mzozo kwa kutumia nguvu kali, ikiwemo matumizi ya silaha za nyuklia ambayo pia inaweza kutumika kama njia ya kumaliza haraka mzozo huo ili kuepuka kuendelea kwa machafuko ya kijeshi ambayo yanaweza kuathiri siasa za ndani ya Urusi, uhusiano wake na nchi nyingine na hali ya uchumi. Kwani pia uchumi wa Urusi tayari umeathirika na vikwazo vya kimataifa na unaweza kuwa katika hatari kubwa zaidi ikiwa vita vitaendelea na kuenea zaidi. Sababu ya tano naweza nikasema ya kuwa ni siasa za ndani za Urusi na uungwaji mkono wa wananchi. Katika hali ya vita, serikali ya Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia kama njia ya kuimarisha uongozi wake na kuimarisha msimamo wake mbele ya wananchi wake, ambako hali ya kisiasa ndani ya Urusi pia imekuwa ikishuhudia msukumo kutoka kwa vyombo vya habari na umma kutaka hatua kali dhidi ya mataifa yanayoshirikiana na Ukraini kama Marekani, ambako pia Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia kama njia ya kuonyesha nguvu mbele ya wananchi na kuhalalisha hatua kali kwa ajili ya kulinda taifa lake. Na kwa upande mwingine pia matumizi ya nyuklia yanaweza kuchukuliwa kama njia ya kupunguza shinikizo la ndani linaloweza kutoka kwa vyama vya upinzani au makundi yanayotaka kuona mabadiliko ya kimapinduzi. Uvunjwaji wa usalama na maslahi ya Urusi unaweza kuathiri siasa zake za ndani, na viongozi wa Urusi wanaweza kuona silaha za nyuklia kama njia ya kushikilia nguvu zao. Na mwisho kabisa naweza nikasema ya kwamba matumizi ya silaha za nyuklia na Urusi ni suala lenye athari kubwa na zinazoweza kuathiri siasa, uchumi na usalama wa dunia nzima, ingawa Urusi imekuwa ikisisitiza kuwa itachukua hatua kali endapo itahisi tishio kwa usalama wake, na ni vigumu kutabiri kwa usahihi ni wakati gani na kwa kiwango gani itatumia silaha hizo kutokana na hali ya Ukraini kuendelea kuishambulia kwa makombora ya masafa marefu kutoka magharibi. Hata hivyo, ikiwa mashambulizi ya Ukraini yatakuwa na msaada wa makombora ya masafa marefu kutoka Marekani, Urusi sasa inaweza kuona hilo kama tishio la moja kwa moja na kuchukua hatua kali za kijeshi, ikiwa ni pamoja na kutumia silaha za nyuklia kama njia ya kujilinda na kulinda maslahi yake ya kimataifa. Hali hiyo pia itakuwa ni mojawapo ya vipengele muhimu katika kuamua hatima ya mgogoro huo mkubwa ambao umeanza tangu Februari ya mwaka 2022. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii na ripoti hii ya uchambuzi kwa ufupi kuhusu pia kila ambacho Urusi inaweza ikachukua au ikafanya majibu gani kwa kila ambacho sasa Ukraine pia imeanza kuripotiwa ya kwamba imeanza kuishambulia Urusi kwa makombora ya masafa marefu, hasa ambayo pia imepewa na Magharibi, ambako mpaka sasa mara moja kumekwisha kuripotiwa ya kwamba Ukraine imetumia silaha hizo kushambulia huko Bryansk, nchini Urusi, lakini pia siku ya jana imeelezwa kwamba imeshambulia huko nchini Urusi kwa kutumia kombora la Uingereza maarufu kama Shadow Storms, lakini bado hakujathibitishwa rasmi kwa madai hayo. Lakini ripoti pia kwa mujibu wa vyombo vya habari na Wizara ya Ulinzi ya Urusi zimeeleza hivyo, huku pia Zelensky, rais wa Ukraini, amekwisha kusema ya kwamba hakuna haja ya kuzungumza zaidi, lakini makombora yatazungumza katika uwanja wa vita. Hivyo taarifa zaidi basi nitazidi kukufahamisha kila ambacho kinazidi kujiri huko mstari wa mbele wa kivita baina mwa Urusi na Ukraini. Cha msingi, endelea kunitembelea kila siku na kila wakati kwa taarifa zingine zaidi.